Kwa habari za uhakika, kijamii, michezo, burudani na mikasa mbalimbali, tembelea chaneli yetu ya Gida Online TV. Uwe wa kwanza kusoma. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Naibu Spika, hivi karibuni serikali imetangaza uwepo wa mvua za El Nino. Nini mkakati wa haraka wa serikali kupunguza athari zitakazotokana na mvua hizi ndani ya jiji la Dar es Salaam na hasa mafuriko ambayo yanasababishwa na mto Msimbazi?
Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa, ni kweli kwamba kipindi hasa cha mvua kubwa mara nyingi kunakuwa kuna mafuriko makubwa ambayo yanasababisha athari hasa kwenye makazi ya wananchi, lakini pia mafuriko mengine yanafika hatua mpaka yanagharimu maisha ya wananchi. Nimwambie tu Mheshimiwa, huwa tunachukua hatua nyingi. Moja ni kuwaelimisha wananchi. Kwa mfano kama sasa hivi tumeanza kutoa taaluma kufuatia mvua za El Nino ambazo zinategemea kuja. Wananchi wasijenge kwenye maeneo au karibu na maeneo ambayo yanakaa maji. Lakini kama wana mpango huo waanze kuondoka mapema ili maeneo yale zitakapokuja mvua wasiweze kupata hayo mafuriko ama wakaathiriwa na hayo mafuriko, Mheshimiwa, na kuleta athari kwa wananchi.
Mheshimiwa Bonnah.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, nitaka kumuuliza Mheshimiwa Naibu Waziri, ni lini serikali itaanza kujenga mto Msimbazi ukizingatia sasa hivi wataalamu wa hali ya hewa wamesema kwamba kuna mvua kubwa inanyesha. Je, ni lini wataanza kutujengea ili wananchi wetu wawe salama?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwamba ujenzi wa mto Msimbazi umeanza, na nimwambie tu Mheshimiwa, kwa kuwa ujenzi huu unakwenda kwa hatua.
Mheshimiwa Waziri, umeanza au katika maandalizi?
Mheshimiwa, kwa hatua tuliofikia maana yake sasa tunaelekea kwenda kuanza, Mheshimiwa.
Mheshimiwa, naendelea.
Kwa hiyo nimwambie tu kwamba uanzaji huu unakwenda kwa hatua. Nimwambie kwamba hatua hizi zinavyokwenda, kadiri tutakavyokuwa tunapata fedha, tutahakikisha kwamba maeneo yote yatajengwa na tunahakikisha kwamba tunapata usalama wa wananchi.
Mheshimiwa Waziri, pamoja wewe uko serikalini, bado fidia za wakazi hazijalipwa na mvua hizi zinazokuja zitaathiri maeneo yale tena. Tunaomba serikali mlipe fidia za watu ambazo zimeahidiwa ili watu wahame na wakatafute makazi maeneo mengine.